Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Wangapi mmebarikiwa kama mimi? Jina la Bwana litukuzwe. Mama yetu na mbeba maono, nikitambua viongozi wote mlioko hapa ambao siku zote mnatabika kwa ajili ya roho zetu, lakini kwa heshima kipekee nikitambua na ndoa ambao siku ya leo ya tarehe 6 tumejumuika kwa vyakula vyote viwili, chakula cha roho na cha mwili. Naomba kuwasalimu kwa jina la Bwana. Nianze kwa kuwapongeza sana nyinyi mlioamini katika neno lililopandwa ndani ya moyo wa mama yetu na hatimaye leo mkachukua hatua ya kufika hapa. Lakini washukuru pia wanenaji waliotangulia na watakaokuja kwa kutupa chakula cha ubongo kinachoweza kubadilisha mfumo wa maisha yetu na thamani ya familia ikaongezeka. Kwa kweli nimekuja kwa sababu nyingi, lakini moja kubwa kwa heshima ya mama yetu. Mama ni mkazi mwema, raia halali wa mkoa wetu na anayewazia mema wananchi walioko ndani ya mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Nimwambia mama, yani univumilie hata nilivyovaa vaa sifanani na nyinyi, lakini sifanani hata na cheo nilicho nacho, lakini nafanana na mtoto wa Mungu aliyekuja nyumbani kula chakula cha Bwana. Siwezi kuwa fundi hapa kwa sababu wako watu waliobobea. Yuko babangu wa kiroho Ndegi, yuko Apostle Mwingira hapa, yuko Apostle Maboya, Ngogo rafiki yangu. Sasa sina ujanja wa kuwa na maneno ya kuwahubiria, lakini naweza kuwa na stori za mtaani, kwa sababu nyinyi wanandoa wote mnakaa mtaani na mimi ndio nakusanya taarifa zenu. La kwanza, mtaani ni salama. Kwa hiyo tuko salama na tunaendelea kuwa salama kwa mapenzi ya Mungu. Lakini la pili, ningeomba sana tuendelee kumuita Mungu ili ugonjwa wa corona usikanyage kwenye madhabahu ya Dar es Salaam na Tanzania. Tunaweza kuona kule wenzetu wanavyohangaika, sisi tukaona kama ni mzaha. Lakini kama tukisimama kwenye nafasi zetu, hasa ninyi mnaomjua Kristo, kama tukisimama kwenye nafasi zetu, hewa inayovutwa katika taifa la Tanzania itafanyika kuwa uponyaji kwa watu wenye ugonjwa wa corona.
Na kama kuna mtu anaona hafahamiki, amesahaulika kwenye hili taifa, na kama wewe mwanandoa unatamani hata mchungaji wako akufahamu, basi kaa vizuri na Mungu akupatie majawabu ya changamoto ya hii dunia. Si tu mchungaji wako atakufahamu, hata dunia itakutambua. Kuna wakati mwingine mambo yanaletwa kama fursa ya watu kumtambulisha Mungu wao. Basi na kajulikane Mungu wetu ya kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambayo haikupata tatizo la corona. Ndugu zangu, nisiwachoshe, lakini na mimi nimeoa na huu mwaka ni wa 9. Eneo moja ambalo huwa nalipenda ni la kusemwa vibaya, la kunenewa vibaya kwenye ndoa yako. Kama ya kwako haijawahi kunenewa hivyo, nataka nishare na mimi na wewe story ndogo tu kwenye ndoa yangu. Alafu uone nafasi ya kwako kumlinda mwenzi wako pale ambapo ndugu, jamaa, marafiki wanapomsema, na wewe ndio uliamua kusimama naye katika taabu na shida. Nakumbuka na watumishi wa Mungu atakumbuka, mimi sio wa kwanza kuchelewa kupata mtoto. Tuko wengi tuliochelewa kupata mtoto, na wengine mmenizidi, mlichelewa zaidi kuliko mimi. Lakini kuchelewa kwangu kupata mtoto nilisemwa na kila mtu. Na mpaka siku moja mbunge mmoja akasimama bungeni akatamka ya kwamba mimi na mbegu za kike. Na kama kutukanwa, nafikiri mimi ni miongoni mwa watu ambao tuliotukanwa sana kwenye kuchelewa kupata mtoto. Lakini pati moja nataka kuisema tu ni kwamba tumewapa jukumu wa kina mama la kwamba akiolewa mwaka wa kwanza haupasi kuisha, ukichelewa wa pili lazima wamepata mtoto. Ikifika miaka miwili, kuanzia ndugu mpaka marafiki wanaanza kuguna. Na hata wale marafiki zake wakubwa wakibahatika kupata watoto wanakuwa wa kwanza kuanza kumkebei mkeo badala kwa sehemu ya kumtia moyo. Katika mazingira kama hayo, nafasi ya mwanaume kumtia moyo mwenzi wake ni kubwa sana. Na ndio maana mimi siku zote kumwambia mke wangu Maria, mimi sijawahi kuona pahala ambapo mwanamke analaumiwa kwa jambo linalotoka kwa Mungu kuwa yeye hajalifanya. Maana yake ni Mungu mwenyewe kwa wakati wake akiamua kuwapa mtoto atawapa. Kwa kama kuna wanandoa hamjapata watoto, sio jukumu lako kumlaumu mkeo au mmeo, bali ni kutambua nyakati na majira ya Mungu kwa ajili ya kwa mtoto wenu. Wengi wamepigwa, kwa sababu nafasi yangu imeniruhusu kushuhudia kesi nyingi, lakini wengi wameachika. Na tena haijalishi kama ni ndoa za Kikristo, kwa sababu tu ya mtoto. Lakini wengi wao wakaamua kuishia kwenda kwa waganga wa kienyeji ili wakiamini ya kwamba watawawezesha kupata mtoto. Lakini mbaya zaidi, wengine wakaamua kudanganya na kupata wanaume au wanawake nje ya ndoa zao ili mradi atimize haja ya kuwa na mtoto. Naomba kurudia, mtoto ni mpango wa Mungu ndani ya familia yenu. Kwa hiyo niombe tena tuwape nafasi wanawake na kuwaheshimu, kwa sababu kwa majira yake mtoto atakapokuja atafanyika kwa baraka katika familia. Mkifanya kwa bidii zenu, inawezekana mkampata mtoto kwa wakati ambao Bwana hakukusudia. Baadaye mtakuja kulaumu.
La mwisho, mgawanyo wa mke na mme katika majukumu ya familia. Siku hizi watu wanatafuta mwanamke aliyesoma ili washirikiane kiuchumi, si ndio? Alafu sasa unakuta wako bize kwenye kutafuta pesa na watoto wanalelewa na house girl na house boy. Ndugu zangu, kupitia kongamano hili mbele ya mbeba maono yetu mama, nawaomba mwanaume na mwanamke washughulike kulea watoto wao wenyewe. Msiruhusu wadada watengeneze tabia za watoto wenu kwa ubizi wa kutafuta pesa. Sasa hivi kuna mambo mengi yametokea, sitaki kuyasema hapa, lakini idadi ya watoto wetu sio wa kike sio wa kiume wanaharibika sana kwa sababu muda wa wazazi kukaa nao haupo. Niwaombe, tunapofurahia ndoa hii, basi tufurahie pia na kugawana muda sawa wa baba na mama kumlea mtoto. Mwisho, niwatakie kila laheri katika ndoa zenu. Na kwa upande wa serikali, tunaamini tunapokuwa na taasisi imara inayoitwa ndoa, basi tunao jamii imara na hatimaye taifa lililo imara. Tutaepuka matumizi ya madawa ya kulevya, tutaepuka idadi ya wafungwa gerezani, tutaepuka watu wanaotukana watu kwenye mitandao, wezi na kila namna, kama taasisi inayoitwa ndoa itakuwa imara. Lakini taasisi inayoitwa ndoa ikiyumba, hata tukiweka magereza mengi kiasi gani, bado hayatatosha kuwakamata wahalifu wao. Naamini wote mnampenda Rais Magufuli humu ndani, wala sina shaka na hilo. Naamini wote mnamwombea heri, wala sina shaka na hilo. Lakini pia zaidi ya yote, naamini wote mmejiandaa kushiriki kwa namna yoyote ile kuwapata viongozi wema 2020. Mama Lwakatare ni mbunge, endeleeni kumwombea ili mchango wake uendelee kuwemo bungeni hata baada ya mwaka 2020, 21, 25 akayafanye mambo yaliyo mema. Lakini haina maana ya kwamba huko hamfai. Akipatikana mtu ana uwezo wa kwenda kwenye udiwani aende. Akipatikana mtu ana uwezo wa kwenda kwenye ubunge aende. Ila kwenye urais tuachie mpaka 2025. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub